Regardless of who the owner is.
Na tukiachana hayo ni kwamba wafungwa 9 wamelazwa hospitalini kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika gereza la Thika, kaunti ya Kiambu. Mtu mmoja aliambukizwa tarehe 8 mwezi huu kisha ugonjwa huo kusambaa na kuwaathiri wafungwa 38 ambao kwa sasa wamepata afueni. Akizungumza wakati wa kutolewa kwa msaada wa tenki za maji katika gereza hilo, kamanda wa magereza kaunti ya Kiambu Karani Lemanya amesema kuwa kufikia sasa wafungwa wawili wamelazwa katika hospitali ya Thika Level 5 huku wakiwataka ama mikakati zaidi ikiendelea kukabili ugonjwa huo.
Jambo kuu tujue kwamba hii ugonjwa haikuanzia hapa ndani. Ugonjwa imetoka katika koti zile za kiraia, especially koti ya Ruiru imetuletea cases karibu 4 mfululizo. Siku ya kwanza, siku moja wameingia wanne, wote wako na cases za cholera. Ukiangalia kwa mama hawakuwa nazo, lakini pia hiyo siku yenye hawa waliingia wanne walikuja na mama mmoja pia akiwa na kesi ya cholera. So hii ugonjwa tumesukumana nayo, lakini tunafurahi tukisema ya kwamba hata kule raia pia, vile mheshimiwa amesisitiza hapa, kuosha mkono, kuzingatia mazingira ya afya itakuwa vizuri.
Sisi kama Kenya Prison Service tumejaribu pia kuemploy madaktari, nurses, clinical officers, laboratory medical officers, so that kando ya ile mambo ambayo county inafanya, pia sisi tunakuwa na uniformed officers ambao, for example, kesi kama hiyo wakati inatendeka, hata kama ni usiku, komanda wa hapa ana ruhusa ya kuita askari wake ambao pia ni madaktari, wanakuja wana intervene haraka. Kitu kama cholera ni kitu ambayo unataka uintervene haraka. Ukiambiwa kitu kama imetendeka, umeanza kuhara, usingoje mpaka county wakuje asubuhi. So unakuta vijana kama ambao ni madaktari na pia ni askari wana handle kesi kama hiyo haraka.
Na Rais William Ruto